Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea sasa hivi maisha ya kila binadamu. Watu hadi sasa inafika mahali sometimes unaweza kuwa kwamba unachanganyikiwa kwamba nielekee namna gani, mambo mengi uelewi gani ni kweli gani uongo. Lakini sasa haya mambo yote ambayo tunapambana nayo, mengine zinatufinya kweli, lakini tunapambana hivyo hivyo sababu kuna ile kwamba tunatumaini fulani labda kwamba tutazivuka, alafu tutafika ng'ambo ile, tunaona kwamba hapo mbele mambo yatakuwa mazuri. Ni kweli kwamba vitu mbaya mbaya ambayo tunaona kwamba zile vitu ambayo tunaona kwamba zinatufinya hivi hivi, hizi vitu zitazidi kuwa mbaya zaidi kwa sababu ulimwengu kadri tunavyoenda inazidi kuwa mbaya zaidi, vitu mbaya zinazidi kuingia. Hata Biblia yenyewe inasema kwamba tukielekea mwisho hivi giza itazidi kuongezeka kwa ulimwengu. Sasa tumaini yetu sio kwamba eti mambo yatakuwa mazuri. Tumaini ya mambo yatakuwa mazuri huwa ukiendelea inazidi kukufa ndani yako. Sababu gani? Unazidi kuenda, unategemea mambo yatakuwa mazuri, unaona zinazidi kuharibika, sasa unazidi kufa moyo. Lakini ni kweli kwamba tumaini hatufai kuweka kwa vitu vinavyoenda. Tumaini yetu inafaa ikuwe kwa sisi kuwa na mamlaka juu ya vitu na juu ya giza. Sababu gani? Mungu amekuja akatuma mwanawe ili sisi tuwe na mamlaka juu ya giza. Wakati giza inaongezeka, maneno ambayo inaongezeka, Mungu anayaruhusu hayo. Sababu gani? Wewe ndio mwanga ambaye anataka uzidi kung'aa ndani ya giza. Wakati vitu mbaya zinaongezeka, hiyo inakupa wewe kushine zaidi. Sababu gani? Sasa unapewa vitu mingi za kutengeneza, vitu mingi za kupambana nayo na nguvu za kupambana nayo pia tayari ushapewa. Jua sasa kama mtu labda wewe umewasha taa, wakati giza inaongezeka unafurahia zaidi. Sababu gani? Sababu ile taa yako itazidi kuonekana sana, kwamba sasa mwanga yake itazidi kuonekana sana sababu ya hiyo giza. Ndiposa hatufai kuwa kwamba sasa tunakuwa na uoga wowote wakati tunaona mambo yanazidi kuwa mabaya, tunaona kwamba vitu zinazidi kuwa nzito, hapo sisi tutazidi kupanda hizo giza hizo maneno mbaya hizo zinazidi kutuinua, sababu wakati tunazisolve hizo mashida, wakati tunazisolve hizi ma problem, hapo sasa tunazidi kuonyesha ukuu wa Mungu kwa maisha yetu, sababu sisi tumeletwa kuokoa. Mungu anatutumia kuokoa huu ulimwengu, sababu Mungu Yesu alituma mwanawe wa pekee Yesu sababu ya hizi vitu mbaya ambao tunapitia, vitu mbaya ambao watu wengine pia wanapitia, hizi tunaita mashida, kwamba hizi vitu hazijakuja kwamba zitumalize. Hizi vitu zimekuja ili Mungu azitumie kutuinua, azitumie kutupeleka kwa ngazi tofauti. Ndiposa sasa tumaini yetu sio kwamba zikuwe mazuri. Tumaini yetu sio kwamba eti vitu mbaya zitoke alafu sasa tubaki na vitu mzuri mzuri, hamna. Tumaini yetu ni kwamba sisi tukue kiroho ili vitu tuzidi kuonyesha mamlaka juu ya vitu, tuzidi kuonyesha ukuu wa Mungu juu ya vitu ambayo tunapambana nazo, tuzidi kuonyesha wokovu ambaye Yesu mwenyewe alileta. Sasa hapa ni kwamba sisi ili tukue na ile imani ambaye tumaini tena yenye imekuwa dhabiti kabisa, imesimama imara, ni tujue kwa nini Yesu alikuja. Sababu Yesu hakukuja kuondoa vitu mbaya. Yesu alikuja ili atupe mamlaka ya kuharibu hizi vitu mbaya. Sasa wacha ziongezeke, lakini sasa sisi.